Changamoto nyingine ni madeni mbalimbali ya watumishi. Na kuhusu suala hili la madeni au madai ya watumishi, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni haya ya watumishi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali imelipa malipo ya malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 74 kwa watumishi 36,126. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 32 milioni 669 zimelipwa kwa walimu 11,000 milioni 272. Katika kipindi hicho hicho, serikali pia imelipa madeni yasiyo ya kimshahara yenye thamani ya shilingi bilioni 18 220 na uhakiki wa madeni ya kimshahara ya watumishi 8,334 unaendelea. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi kwa serikali itaendelea kulipa madeni yote inayodaiwa na watumishi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaonya viongozi wa taasisi mbalimbali kuacha kuzalisha madeni bila sababu za msingi, ikiwemo kuwahamisha watumishi bila ya kuwa na bajeti za kuwalipa. Aidha, nawasihi watumishi kuacha kutengeneza madeni hewa, na hili ndilo linachelewesha ulipaji wa madeni. Inabidi tufanye tathmini, tupitie, tuhakikishe madeni ni ya kweli. Kwa mfano, kuna taasisi iliwasilisha serikalini deni la bilioni 40. Baada ya kufanya tathmini na kupitia vizuri, deni halisi ni bilioni 1. Sasa hii ndiyo inachelewesha ulipaji wa madeni. Swala jingine ambalo ni changamoto ni bima ya afya, na kwenye hili serikali imeona mantiki ile iliyoletwa na wafanyakazi kwamba mtoto wa miaka 18 bado ni mtegemezi kwa wazazi wake.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.